Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Wazo letu la leo ni pita mategemeo. Pita mategemeo, vipimo vinne vya utoaji. Somo linalotuongoza ni kutoka Isaya sura ya 58 mstari wa 7 hadi wa 9. Wagawie wenye njaa mkate wako, na maskini wanaotangatanga waingize nyumbani mwako. Ukiona mtu aliye uchi umvike nguo, wala usimkatalie yeye aliye mtu sawa nawe. Ndipo mwanga wako utatokea kama alfajiri, na vidonda vyako vitapona upesi. Haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata. Ndipo utaita, naye Bwana ataitika; utalia, naye atasema, mimi hapa. Ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Wapendwa katika Kristo, somo hilo linahusu utoaji. Toa kwa mkono uliojaa, utapokea kwa mikono miwili. Unatoa kwa mkono mmoja uliojaa, lakini utapokea kwa mikono miwili. Unapompa Mungu kwa mkono wako, anakurudishia kwa mkono wake, na mkono wake ni mkubwa. Na hii habari si ya kutania. Watoaji wazuri duniani wanarudishiwa mara mbili. Sasa Mungu anatupatia somo kwa watu tunaoishi nao. Umeishi miaka 10, miaka 20, miaka 40, mambo hayaendi. Angalia wengine wanaofanikiwa wanaishije. Mungu ametupatia mifano ya kufanikiwa. Watoaji wanabarikiwa. Sasa unaishi mpaka kufa. Mwaka uliopita mambo magumu, mwaka ujao mambo magumu. Tujifunze hii kitu Mungu anatuambia, utoaji. Mungu yeye anapotoa anapita matarajio, anapita mategemeo. Utoaji mkubwa ni upokeaji mkubwa. Naomba tuseme utoaji mkubwa ni upokeaji mkubwa. Mfalme Solomoni aliomba hekima, Mungu akatoa kupitiliza, akapita mategemeo, akampa na mali. Ameomba busara, ameomba hekima, lakini Mungu akamzidishia, akampa na kile ambacho akuomba. Waganda wana ule msemo unasema, na kale kaliko baki nyumbani, kale kaliko baki, tunasemaje? Akasiga deyo. Kuna vipimo vinne vya utoaji. Kipimo cha kwanza ni pita mategemeo. Naomba tuseme pita mategemeo. Tuseme kwa Kiingereza exceed expectation. Kwa kifupi ni PM, yani pita mategemeo. Kupita mategemeo ni kutoa kikubwa sana, ni kutoa zaidi, ni kutoa kinachoshangaza, ni kutoa kinachofurahisha. Kutoa ni kupokea mara mbili. Ukweli huu unabainishwa neno la Mungu tulilosikia. Isaya sura ya 58 mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Yaani umetoa kikubwa, unachopata ni kikubwa zaidi, unakuwa na afya njema. Kuna uhusiano wa utoaji na afya njema. Unapotoa mtu anafurahi na wewe unafurahi, inakuletea amani katika maisha. Unapotoa panakuwepo na nuru. Kuna nyumba ambazo unaingia unaona kama kuna mwanga, kuna nuru, lakini kuna nyumba unaingia unaona kama kuna giza. Ni mchana lakini kuna giza. Sasa unapotoa zaidi, nuru inaingia maishani mwako, nuru inaingia katika akili yako. Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya muujiza wa kulisha wanaume 5,000, alitoa kupita mategemeo.
Ukisoma Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 21, akatoa wakala wanaume 5,000 wanaojua kula chakula, sio kutania, na vikabaki vikapu 12. Alipita mategemeo, alipita matarajio. Mungu wetu ni Mungu anayetoa. Wahaya wanamuita Mungu Rugaba, maana yake mtoaji. Kabila la Ovimbundu la Angola wanamuita Mungu Kalunga na Katampe, Kalunga na Katampe, maana yake Mungu anayebariki bila kikomo. Wabemba wa Zambia wanamuita Mungu Leza Mupasi, Mungu mtoaji. Kutoa kwa kupita mategemeo ni kutoa bila kupima kiasi. Mtakatifu Tomaso wa Akwina anatuambia upendo wa kweli haupimi kiasi cha kutoa, bali ujitoa kikamilifu. Yaani unatoa kiasi kilichoko mfukoni chote. Kama ni unatoa ni kutoa kupita mategemeo. Lakini kuna wengine wanatoa kwa kuhesabu, anashika huko anagusagusa, hiyo ni 1,000 hiyo. Okay. Hiyo ni 5,000, hiyo iache. Hiyo ni 10,000. Hiyo iache. Lakini Mungu hajiulizi hivyo. Mungu hatoi namna hiyo. Mkono utoao haukauki. Mwambie jirani yako, mkono utoao haukauki. Mkono utoao haukauki. Kama unataka mkono wako usikauke, toa. Kuna mama mmoja alikuwa anatoka kwenye gari anaingia supermarket, akaona omba omba. Omba omba akasema saidia maskini. Huyu alipofungua pochi na yule maskini akachungulia, akaona dhahabu, akaona dhahabu. Alipoona dhahabu, yule mama alikuwa amempatia 1,000. Yule maskini akasema naomba na hicho hicho ninachokiona kinachong'aa, naomba na hicho. Yule mama akatoa dhahabu akampatia. Akatembea hatua tatu akarudi. Akasema, yani unanipatia mpaka dhahabu. Sasa nakuomba nipe ule moyo uliokufanya unipe dhahabu. Akasema huo moyo muombe Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote akishasemwa, mkono unaotoa haukauki. Hakuna anayefilisika kwa kutoa. Na hii ni siri ambayo tumekataa kimakusudi kuifuata. Ni siri kubwa ya mafanikio. Ndio maana wewe mtolee mfano, wakati mzazi anasomesha watoto, sana toa, anasomesha watoto. Anaweza kusomesha hata watoto 10. Sasa ngoja waache kusoma wamalize masomo. Hiyo hela anaipata. Hiyo hela anaipata. Lakini wakati anatoa hela inapatikana. Wakati anatoa hela inapatikana. Watoto wamemaliza. Ulikuwa unawasomesha kwa mamilioni. Wamemaliza hivi kusoma, mamilioni yanakuja, hayaji. Lakini ukiendeleza kutoa yatakuja. Ni ukweli ambao tunaufumbia macho. Na ni siri ya mafanikio. Pili, kipimo cha pili, fikia mategemeo. Naomba tuseme fikia mategemeo.
Fikia mategemeo.
Tuseme kwa Kiingereza meet expectation. Kufikia mategemeo. Kifupi chake ni FM. Tunaalikwa kufikia mategemeo. Somo tulilolisikia Isaya sura ya 58 mstari wa 7. Je, sivyo kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliofukuza nyumbani kwako? Yaani huu ni wajibu, unategemea kuwasaidia watu. Saidia maskini unavyotarajiwa. Saidia maskini inavyotegemewa. Huu ni utoaji wa kiasi ulichoombwa. Mtakatifu Grigori Mkuu alisema, kutoa kwa haki si kutoa msaada, bali ni kurudisha kile ambacho tulipewa na Mungu. Ukweli huu unawekwa vizuri na Mtakatifu Bazili Mkuu. Mkate uliopo kwa mtu tajiri ni wa mwenye njaa. Mavazi yaliyohifadhiwa bila kutumiwa ni ya wale waliovaa matambara. Yaani kuna mavazi umeyahifadhi miaka 7 hujayatumia, miaka 9 hujayatumia, si yagawe. Kila mtu alipata kiwango chake kulingana. Ukisoma Waisraeli walipopata manu jangwani, Kutoka sura 16 mstari wa 14 hadi wa 18, kila mtu alipewa kiwango chake kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo inaposema anayepanda uvuna, mwambie jirani yake anayepanda uvuna. Wanaofikia mategemeo. Kwa mfano wanasema mchango ni 2000. Wanaofikia mategemeo. Wanasema mchango ni 10,000. Fikia mategemeo. Tatu ni karibia mategemeo. Naomba tuseme kwa Kiingereza approach expectation. Kifupi chake ni KM, karibia mategemeo. Tunaalikwa umuonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na watu wa nyumba yako mwenyewe. Isaya 58 mstari wa 7. Wasaidie watu hata wa nyumba yako, hata wa nyumba yako. Mtu akiingia ofisini mwezi mmoja, watu watakuja kumpongeza, labda amekuwa mbunge, amekuwa nini, wanampongeza mwezi mmoja, wanampongeza. Lakini ukiaga dunia, watakaotembelea kaburi lako ni wanafamilia, sio watu wengine, ni wanafamilia. Usiwasahau wanafamilia. Piga garagaza katika shida kubwa sana, utabaki na wanafamilia. Mungu akikujalia, wasaidie wanafamilia. Utakapokuwa na kipato kizuri na hali inaenda nzuri, watu wengi watakuja kumbana na kesi mahakamani, fungwa. Watakao kuletea chakula ni wanafamilia. Kwa hiyo usiwasahau wanafamilia, usiwasahau wanafamilia. Wakati mwingine padri akiaga dunia, baada ya miaka zinasomwa nia za misa, utakuta ni wanafamilia, watu aliowafanyia kazi miaka na miaka, wanasahau, wanasahau. Mwisho wa siku wanafamilia, usiwasahau wanafamilia. Mwisho wa siku usimsahau mume wako, usimsahau mke wako, usiwasahau watoto, usiwasahau wanafamilia. Ndio hii inatuambia. Kwa hiyo karibia walau mategemeo. Kuna nia njema, lakini utoaji huwa hujafikia ukamilifu. Wasaidie wengine kuondoa mazingira yanayosababisha umaskini. Mwanamke mjane alitoa senti 2, Marko sura ya 12 mstari wa 41 hadi 44. Walau alitoa. Tuna methali wa haya inasema kakenta imire. Naomba tuseme kakenta imire.
Kakenta imire.
Kakenta imire.
Kakenta imire.
Afadhali kutoa kidogo kuliko kutotoa kabisa. Wahenga wa Ufaransa wanasema senti ni senti, senti ni senti. Naomba tuseme shilingi ni shilingi, senti ni senti.
Shilingi ni shilingi, senti ni senti.
Afadhali kutoa kidogo kuliko kutotoa kabisa. Ndio maana wahaya wanasema kakeka ziro mulisho, kadogo kana athari kubwa kwenye jicho. Kakeka zira mulisho. Hata mshumaa mdogo unaweza kuangaza chumba chenye giza. Wahenga Waingereza wanasema nusu ya mkate ni bora kuliko kutokuwa na mkate kabisa. Yote yakishasemwa, ukweli unabaki, senti ni senti. Mwambie jirani yako senti ni senti. Mwambie tena senti ni senti. Nne, Ni chini ya mategemeo. Naomba tuseme kwa Kiingereza, below expectation. Wakati wa mavuno kuna Mkristo mmoja walikuwa wameomba walau watoe sio chini ya 10,000. Kristo mmoja akatoa mua ikigusha. Padri akamuuliza, unamua tu? Akasema ndio. Unamua tu? Akasema ndio. Mua ukauzwa ikapatikana shilingi 800. Usiku wakamuibia 500,000. Somo tulilolisoma linasema ndipo utakapoita Bwana ataitika. Isaya 58 mstari wa 9. Ukimwita Bwana ataitika kwa sababu umetoa, umeendeleza kazi zake. Ukimuita ataitika, na kinyume chake kitakuwa ni kweli. Usipotoa, ukimuita ataitika. Mtakatifu Augustina alisema utoaji wa uchoyo ni kama maji yenye sumu, badala ya kuleta uhai huleta maangamizi. Uchoyo ni sumu. Mbwa alikuwa na kipande cha nyama, akapita kwenye dimbwi, akaona sura ya mbwa ana kipande, kumbe ni sura yake. Akataka kukichukua na kile, kumbe wakati anataka kukichukua na hicho kilichoko mdomoni kikatoka. Mtakatifu John Chrysostom alisema mtu anapotoa kwa unafiki au ubahili, ni heri asitoe kabisa. Ni heri asitoe kabisa. Yaani ukiangalia mali mtu alionayo na anachokitoa ni kumdhihaki Mungu, afadhali usitoe kabisa. Mtu mbaili aishi kwa furaha. Palipo na mtoaji kuna furaha. Naomba tuseme palipo na mtoaji kuna furaha. Mtu anayetoa kwa kusitasita ana upendo wa kweli, bali anatoa kwa sababu ya shinikizo. Toa, pita mategemeo. Mwambie jirani yako, pita mategemeo. Naomba msukume sukume kidogo, unasema pita mategemeo. Tumsifu Yesu Kristo.